Wachambuzi wa masuala ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania wamejaribu kuweza kuchambua kuhusiana na ushindi wa mabao 3-2, yani matatu ya Yanga, mawili kwa upande wa Ruvu Shooting, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuweza kuyaandika kwa msaada wake mimi na kufahamisha na kile ambacho yeye ameweza kuweza kukiona kwenye mchezo ule kwa dakika zote 90. Kwa kusubscribe utakuwa kwanza kufikiwa na taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, karibisha na rafiki yako, mtu mwingine yote rafiki wa karibu yako. Kushare ni ruksa bwana. Share tu na rafiki yako, alafu wote tunakuwa tunafahamu kila ambacho kinaendelea. Ally Kamwe unaweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia Ally Kamwe kama ambavyo nimeitamka, Ali ya ALI KAMWE, Ally Kamwe. Mfuatilie kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa ameainisha bwana masuala mengi sana ambayo aliweza kuweza kuyaona, ila kati ya yote hayo 10 yatawakilisha mengine yote. Na jambo la kwanza kabisa amejaribu kuweza kuzungumzia kwamba what a match, na anasema mpira mkubwa, mpira wa kiwango kwenye mbinu, kwenye ufundi. Anasema kwamba tumezipata dakika 90 zilizojaa ubora mkubwa sana. Dakika 90 ambazo zilikuwa zimejaa ukubwa kwenye jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusiana na mabao yaliyofungwa. Anasema kwamba ni classic goals, na anasema asante kwa Feitoto, asante pia kwa Emmanuel Martin, asante Ntibanzonkiza. Anasema tunasifia ubora wa mbinu za walimu, lakini hatuwezi kusahau ufundi wa wanaume hao kwenye kuweka mpira kambani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amejaribu kuweza kusifia yale mabao ambayo yaliweza kuweza kupachikwa na wachezaji ambao nimeweza kuweza kuwataja hapo, Feisali pamoja na Ntibanzonkiza na bwana Ima Martin. Jambo la tatu, kwa namna ambavyo Ally Kamwe alikuwa akijaribu kuweza kuchambua mchezo ule, anasema kwamba kocha wa Yanga alichukua mechi kwenye himaya yake katika dakika 45 za kwanza, na anasema kwamba Feitoto akinufaika na mapafu ya Mukoko na akili ya Mauya kumtengenezea pepo mbele ya lango la Ruvu. Ni utatu huu ndio uliwapa Ruvu maswali mengi yasiyo na majibu. Maana ni kwamba ile safu ya kiungo ambayo Yanga aliingia nayo Feitoto, alafu kiplasi mapafu ya mbwa ya Zawadi Mauya, alafu pembeni yake au juu yake kidogo yuko mtu kama Mukoko Tonombe, baada ya Zawadi Mauya kufanya kazi chafu pale katikati, au Mukoko Tonombe wakibadilishana, baadaye Feitoto tu anachukua anaangalia apige wapi. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo Ruvu Shooting kidogo wakawa na pata tabu au walipata tabu sana kwenye kuipenya hiyo ngome, hasa katika eneo la kiungo cha katikati ambacho kilionekana kuwa imara zaidi kwa mujibu ambavyo Ally Kamwe ameweza kuweza kuchambua. Pia amechambua na kusema kwamba kuumia kwa Mukoko kuliipa mamlaka Ruvu Shooting kuchukua mchezo kipindi cha pili. Yanga ilimkosa box to box na kuanzisha pressing kwenye mid block. Ruvu wakaanza kuona nafasi na wakaenjoy mechi yao. Kwa mara nyingine tena Mukoko bwana ameonekana alivyoumia tena, mambo yakaanza kwenda kombo. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ally Kamwe akazungumzia pia kuhusiana na Zawadi Mauya, anasema ni mchezaji wa tofauti. Anasema hajafunga, hajaasisti, lakini ubongo wake ulipika mapishi mengi mazuri kwenye meza ya washambuliaji. Alikuwa vyema kwenye kusoma mchezo na kuvunja laini za Ruvu kwa pasi fupi fupi akiwa kwenye mwendo. Ally Kamwe alikuwa anajaribu kuweza kumzungumzia Zawadi Mauya kwenye mchezo kwa yale ambayo alikuwa anayafanya. Ni invisible. Wachezaji kama wanaitwaga invisible, watu kama kina Nemanja Matic, unaweza usiuone umuhimu wake. Watu kama Mikel John Obi pia alikuwa anaitwa invisible, yani huwezi kumuona, ila kazi yake ni kubwa sana anapokuwa yupo uwanjani. Mukoko Tonombe pia amemtaja, anasema injini ya kibongo kwenye gari ya Kijerumani, mtu mkatili kwenye mwenye akili. Anasema kwamba anakaba kwa kunusa hatari, kifua chake kimejaa upepo wa kutosha, ni master kwa kuhesabu hatua zake. Aliweza kuweza kufanya pressing nzuri sana alivyokuwa kwenye mchezo. Mukoko Tonombe kwa mara nyingine anatajwa tena, na mimi nimekuwa nikisifia mara kadhaa kwamba miongoni mwa usajili ambao umewalipa Yanga basi ni usajili wa Mukoko Tonombe. Ali Kamwe amemtaja pia Feisal Salum Feitoto kwenye jambo la saba. Anasema bila shaka hii ni mechi yake bora msimu huu. Alikuwa bora kwenye kujiweka kwenye maeneo sahihi na ubora mkubwa katika maamuzi yake. What a goals, so special. Ndivyo ambavyo Ali Kamwe anasema. Yani ameshangazwa na kile ambacho alikuwa anakifanya Feitoto katika mchezo, na ameshangazwa na aina ya magoli ambayo aliyafunga na kusema kwamba yalikuwa ni mabao special sana. David Uromi ametajwa kwenye jambo la 8. Anasema Ali Kamwe kwamba kasi yake, nguvu na uwezo wake wa kupiga pasi na kuingia katika maeneo uliowapa tabu sana mabeki wa Yanga, muda ambao viungo wa Ruvu Shooting waliukamata mchezo, alikuwa akijaribu kuweza kutoa kashkash. Kwa hiyo ametajwa pia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa bora katika mchezo siku ya jana. James Msuva Ali Kamwe anasema alikuja kivulana katika shughuli ya kiume. Kipindi cha pili Emmanuel Martin alikuja kumwonyesha dhidi ya Yanga. Ruvu walihitaji akili, nguvu kwenye kukaba na kushambulia ili kushinda mechi. Mechi ilimkataa mapema sana. Ndivyo ambavyo anasema Ali Kamwe kwa upande wa James Msuva kwenye jambo la 9, huku akimalizia jambo la 10 na anasema Metacha Mnata kuna ego inaishi ndani yake, ni kitu kibaya sana kwa karia yake, ni kama mwili wake huko Yanga, akili imeshatoka, anahitaji kufanya maamuzi ya haraka sana. Sina shaka na kipaji chake, ila kwa sasa anaonekana hayuko sawa kisaikolojia. Ndivyo ambavyo amemaliza bwana yale mambo ambayo nimekufahamisha yapo 10 kwa mujibu wa kile ambacho walikiona bwana Ali Kamwe. Akaongezea hapo anasema tarehe 3 basi iliwekwe mafuta ya kutosha. Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.